Kila mwanadamu atahesabiwa kila anachokifanya. Yaani maana yake kama akifanya maovu mpaka kufikia kushuka daraja kiwango hicho, yaani maana yake siku ya Kiyama ataulizwa na kuhesabiwa kutokana na kile alichokuwa amekifikia. Ndio maana sasa hivi tunaishi katika ulimwengu ambao kutofautisha kati ya mtu aliyeshikamana na dini na mtu ambaye hajashikamana na dini kutokana na imani zao ni vigumu sana. Kuna watu wanajifanya kwamba wameshikamana na dini hali ya kuwa hawajashikamana na dini. Kuna watu ambao hawajashikamana na dini kumbe wao ndio wameshikamana na dini. Kuna watu ambao wana muonekano na sura za kiimani na Kiislamu, lakini kinyume chake muonekano huo na sura hiyo si sahihi wala haviendani na yale ambayo wanayafanya. Huko ndio kunapelekea mwanadamu kushuka imani, kushuka daraja katika imani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa amemkadiria mwanadamu kufikia katika ukamilifu huo. Kuna kitu kinaitwa kuthubutu, pale ambapo mtu anajua hiki ni haramu ama hiki ni kibaya, lakini anathubutu kufanya, anadiriki kufanya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na binti yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, kuna riwaya na hadithi nyingi sana ambazo zinaelezea fadhila zake, kuanzia kuzaliwa kwake na kabla ya kuzaliwa kwake na baada ya kuzaliwa kwake, kipindi cha uwepo wa baba yake mpaka atakapokufa, mpaka kufika mwisho. Yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyataja mapema sana, aliyazungumza wazi kabisa katika riwaya ambayo lau ukikaa kuitafakari kwa kina zaidi utaelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimaanisha nini pale alipoambatanisha radhi za Fatima ndizo radhi za Mwenyezi Mungu, ndizo radhi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali ghadhabu ya Fatima, anapoudhika Fatima ndipo ameudhika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo ameudhika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fatimatu bad'atun minni man ahabbaha faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabbahu Allah wa man abghadaha faqad abghadani wa man abghadani faqad abghadha Allah. Katika hadithi nyingine, ridha Fatima ala ridha Allah wa yaghdabu lighadabiha, kwamba mwenye kumpenda Fatima anakuwa amempenda moja kwa moja Mtume, na mwenye kumpenda Mtume anakuwa amempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kumuudhi anakuwa amemuudhi Mtume, na mwenye kumuudhi Mtume anakuwa amemuudhi Mwenyezi Mungu. Katika hadithi nyingine ni kwamba radhi za Fatima ni katika radhi za Mwenyezi Mungu.
Na ghadhabu za Fatima ni katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akizungumza maneno haya, alijua fika kwamba itafika kipindi watu kutokana na yale mafunzo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja nayo na daraja walizokuwa wamefikia kutokana na uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi watakuja kuporomoka taratibu mpaka kuja kufikia kumgusa Fatima.
الكفوف وبدمع الظامئات في الطفوف لا نبالي ما.